Wakati mwingine tena, karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Na hapa tunazungumzia mchezo ambao umetamatika hivi punde, mchezo wa CAF Champions League, nikimaanisha ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba wakiwakaribisha Nsingizini kutoka pale nchini Eswatini, mchezo ambao umetoka sare bila kufungana, lakini Simba ameweza kufuzu hatua ya makundi kwa mara nyingine tena kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuimaliza hii mechi mapema pale nchini Eswatini akimfunga Nsingizini goli 3-0 pale nyumbani kwake. Leo wametimba katika uwanja wa Benjamin Mkapa na matukio mbalimbali nilikuonyesha tangu asubuhi. Rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV tulikopo pale na ukaona hali ilivyo. Kwa hiyo vipunde mchezo umemalizika na umeona sare ya bila kufungana, lakini wachambuzi wameweza kuzungumza kile ambacho wamekiona kwa Simba Sports Club na kile ambacho kinahitaji maboresho zaidi. Kwa hiyo hapa niko na maoni ya wachambuzi kutoka katika mitandao ya kijamii. Leo niko na nani? Endelea kuwa nasi. Lakini pointi ya msingi tunakupa habari njema kutoka pale Brand Hotel Kisasa mkoa wa Dodoma. Brand Hotel wanakukaribisha sana ukifika pale Dodoma kupata accommodation nzuri kabisa, huduma nzuri ya malazi, chakula kizuri, African food pamoja na international food. Lakini pia Brand Hotel wana kumbi za kisasa kabisa kwa ajili ya mikutano mbalimbali, wana swimming pool kubwa na weekend kama leo wanakuwa na pool party. Kwa hiyo karibu sana, tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Lakini pia tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanahakikisha kila kitu kinakuwa vizuri sana. Weekend hii unaanza na mpendezo mzuri kuelekea kesho Jumatatu. Unapoingia katika shughuli zako ofisini, kwenye kazi zako, basi unakuwa nadhifu kabisa. Pointi ya msingi ni kufika katika matawi yetu ambayo yako karibu nawe. Tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni. Lakini pia tunapatikana Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe kwa Kigamboni pale Mikwambe mali asili Kigamboni. Tunapatikana pia Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia kwa Tuangoma tunapatikana pale Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Sasa leo hapa niko na maoni ya mchambuzi anaitwa Hans Raphael, kile ambacho amekiona katika dakika 90 za mchezo wa leo Simba dhidi ya Nsingizini. Mapema sana Hans Raphael aliweza kuandika kile ambacho kinawanyima Simba Sports Club ushindi katika mchezo wa leo, akisema kwamba kocha amejaza viungo wengi ambao wote wanaenjoy kuhama kwenye nafasi. Kwenye boksi la mpinzani hakuna mtu na wala hakuna idea ya kupata goli. Hii mechi inahitaji mshambuliaji kipindi cha pili, kisha viungo wajaribu kupiga pasi za mwisho, wala pia wasiogope kujaribu nje ya box. Kitu ambacho amekiandika Hans Raphael kwenye mchezo wa leo dakika 45 za kipindi cha kwanza, kile ambacho amekiona baada ya kuona magoli yanakosekana, akisema kwamba kocha amejaza viungo wengi ambao wote wanaenjoy kuhama kwenye nafasi, kwenye boksi la mpinzani hakuna mtu na wala hakuna idea ya kupata goli. Hii mechi inahitaji mshambuliaji kipindi cha pili, kisha viungo wajaribu kupiga pasi za mwisho, wala wasiogope kujaribu nje ya box. Hans Raphael ameona iko katika kipindi cha kwanza, lakini baada ya kipindi cha pili kutamatika, kuna kitu kingine ambacho amekiona bwana Hans Raphael akisema kwamba kila mwana Simba alikuwa na matumaini makubwa na Mpanzu msimu huu, na hii ni baada ya kuonyesha ishara za kuwa mchezaji muhimu msimu uliopita. Msimu huu watu walitegemea moto, magoli ya kiwango bora kutoka kwake, kwani tayari ameshazoea ligi ya Bongo na mazingira yote, ila kila kukicha kiwango chake kinazidi kushuka. Leo ndo alikuwa mchezaji mbovu kiwanjani, alipoteza mipira mingi kizembe na hakuona nini cha ziada anafanya. Hans Raphael anasema kwamba haraka sana anatakiwa kuangalia kiwango chake na kurudi kwenye njia bora, akisema Mpanzu inaonekana kama kiwango chake kidogo kimeshuka na hakiko sawa. Haraka sana anatakiwa kurudi kwenye kiwango chake na kuonyesha kwamba yeye bado ni mchezaji bora kama matumaini ambayo walikuwa wameyajenga wanasimba kwake msimu huu. Na tuliona katika dirisha kubwa la usajili vingi sana vilizuka kwa Mpanzu, kila mtu akiongea kuhusu Mpanzu, oh, Mpanzu mara hajasaini Simba, Mpanzu mara enda Young Africans, kutokana na kiwango bora ambacho alikuwa amekionyesha. Lakini hayo matarajio, zile kelele zote ni kama sasa hivi inaonekana ni wrong watu vile ambavyo walikuwa wanafikiria. Sasa nini ambacho Mpanzu kinasababisha labda kiwango chake kushuka? I don't know, yeye mwenyewe anafahamu nini ambacho labda kinapelekea kiwango chake kinaonekana sio bora. Lakini bado ligi imeanza na pia tunaona mashindano ndio yameanza. Tumpe muda Mpanzu, pengine anaweza kurejea kwenye kiwango kile ambacho alikionyesha msimu uliopita na kuzidi zaidi. Hebu niambie kwa nafasi yako, nini ambacho umekiona katika mchezo wa leo wa sare ya bila kufungana, Nsingizini dhidi ya Simba au Simba dhidi ya Nsingizini, kwa sababu Simba ilikuwepo nyumbani. Tuliongea na wana Simba pale Benjamin Mkapa, ulisikia kile ambacho amekisema wana Simba. Walifikiri kwamba leo wangepata ushindi wa goli nyingi, kama Eswatini kule walipata goli 3, Basi leo hapa angepata goli 5, wengine wakasema goli 7, wengine wakasema goli 3 nyingine. Kwa hiyo wengi walitegemea ushindi mkubwa, lakini imekuwa tofauti. Nini pengine unaona kwa upande wako kimesababisha? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanakukaribisha sana kuweza kupata huduma bora. Tunanyua mitindo ya nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania kwa kaka na wadada, na ndio maana tunasema Unisex Saloon. Lakini pia tunapaka black, tunafanya scrub, tunafanya pedicure, manicure, tunapaka bleach, tunapaka wave, alafu kuosha ni bure kabisa. Imagine. Lakini pia tuna saluni zetu za kike ambapo tunaosha nywele, tunasuka mitindo ya nywele aina zote, lakini tunapaka makeup, tunafanya steamer, tunashonea weaving, tunafanya bonding, tunapaka rangi kucha. Yani kiufupi hapa tunatengeneza kucha kwa staili zote. Unaweza kuweka oda yako leo kwa ajili ya kujipatia huduma bora kama una sherehe yako, lakini pia kama mpo group la watu basi muweze kupata huduma bora zaidi. J&R Mtita Unisex Saloon zinapatikana Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, lakini pia kuna tawi letu ambalo linapatikana pale Temeke Sudani kuna kwenda Tandika. Kuna tawi ambalo linapatikana Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni. Kwa Kigamboni tuna tawi pale Mikwambe Maliasili Kigamboni kwenye saluni kubwa kabisa, na pia tunapatikana Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada. Na kwa Tuangoma kuna tawi jipya kabisa. Wale ambao walikuwa wakitokea Kongowe, walikuwa wakitokea maeneo ya Tuangoma, basi tawi letu liko pale karibu, tumekusogezea uweze kupata huduma bora zaidi. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Ingia kwenye Instagram ukiona wateja wetu wakipendeza vizuri kabisa, mandhari nzuri ya saluni zetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Kwenye Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.